Ah, mzee Jose.
Vipi?
Kama kawa.
Shwari. Poa.
Hey,
Vipi?
shwari, vipi?
Kwema?
Kwema?
Mbona hai hivi?
Ah, naingia ndani hapa kwanza niangalie nani hapo, nipandishe juu kule.
Ah, kweli.
Eh.
Sasa
Eh.
hivi yule alokuwa na nanili night ni wewe au?
Fine.
Ah, kuna kelele nilikuwa nazisikia sio za kawaida.
Wewe mweu ni sasa mimi napigaje kelele usiku?
Ah, nikajua labda kuna mtu anaweweseka au vipi. Mimi sijasubutu kutoka ujue.
Ah, mimi message nilotumiwa nini?
Mm.
Kwamba kuna watu walifungua geti la ule mzee.
Oh.
Huyu hapa pembeni.
Wakataka kuiba.
Sasa mzee ndo akawa anaita mwizi. Sasa sijajua wewe umeisikiaje, lakini mimi nilivyoambiwa huko juu ndo nimepata taarifa bwana, jana ametaka kuibiwa.
Kumbe mwizi yule.
Sasa sija
Amesikia kama kelele za nanili hivi, vigelegele na vitimbi.
Wewe na masikio yako bwana, hamna.
Eh.
Mzee alikuwa anataka muibie, sasa ndo akawa anapiga kelele. Mimi mwenyewe kanitumia message ananiambia bwana, usiache milango wazi, mimi jana nimetaka kuibiwa.
Aya. Kwao alitaka au amemwibia?
Ah. Yaani walikuwa shafungua geti. Wanapambana na mlango mkubwa mwenyewe, itabidi aanze kupiga makelele sasa. Watu wakatoka toka, Ndumila yule.
Mm.
Kizigo.
Sawa kweli. Wewe kutoka.
Ah, mwanangu. Nafasi imetoka wapi? Eh?
Pole bwana.
Haina noma.
Nasema wewe kutoka kumbe. Wewe kutoka.
Usiku?
Eh.
Ah, mimi sikutoka. Ah, wewe mambo hayako sawa kaka.
Eh.
Ah, vitu haviko sawa. Unaweza kashangaa huo mtego.
Ah.
Watu wanaitia na mwizi waifa piga vigelegele kumbe unahitajika wewe, unajua?
Eh. Anauliwa mwingine.
Ah, hii michezo inaijua hii. Manzese ujue kuna mtu alikuwa anamdai mpenzi wake vitu vyake baada ya kuachana.
Mm. Mm.
Mwanamke akamuitia mwizi. Ah, watu wamebonda kweli kweli, lakini baadaye sasa katokea mtu ambaye anawafahamu wote wawili.
Eh.
Kwa anaowafahamu wote wawili itabidi jamaa aseme bwana, uso mwizi kama kwa ajili ya huyu mbona mtu na mpenzi wake, demu anakuja kuuliza sema yeye tumeachana sasa ananipokonya simu.
Ah. Mm. Ah. Bwana huu sio.
Mambo ya kesi ilikuwa kubwa. Raia pale wakasema sasa sikiliza, huyu tulompiga mwanaume mwenzetu. Itabidi kipondo kiamie.
Ndio. Huku upande wa pili.
Mwanamke alizima pale pale, lakini jamaa aliondoka, hatujui alikufa, alipona.
Kwa hiyo unachomoka mida gani hapa au bado upo?
Ah, mimi hapa naingia tu hapa nachukua visendo vyangu vile vingine napandisha juu. So unajua leo nataka nipandishe kule kabisa kwa Sungu kule kwenye miwa yake kule.
No.
Kule nako sasa nataka watengeneze nini maduka mengine wale si wanatengeneza nini matofali wale.
Basi sawa, mimi kwa nataka uniazime laba mwana.
Nini?
Laba.
Laba.
Mm. Laba zile laba zako nyeupe.
Laba nyeupe.
Mm. Nyeupe zile.
Kwani ulikuwa na mchongo gani leo?
Ha?
Wewe ulikuwa na mchongo gani?
Ah, mimi kuna sehemu naenda kwenye interview. Kwa nataka kidogo ni shine.
Uvae laba.
Unajua?
Yaani hivyo ulivyo alafu na laba.
Yani mimi naenda kwenye interview. Unajua?
Kwa si ndio hivyo ulivyo alafu unaeka na laba.
Nataka nipige laba kidogo angalau mtu huwezi kwenda sehemu na ndala.
Ndio.
Na unaonekana kama mtu fulani muuni muuni.
Ndio.
Bora hata ukiweka laba.
Hapo si ndio unaenda yani hapo unaenda kutafuta kazi.
Yeah.
Kazi ambayo ikomboe maisha yako.
Yeah.
Ikomboe na watu wanaokutegemea.
Eh.
Watu waliokuzunguka wote waiangalie kazi yako.
Eh. Sa mchawi sendo.
Na unatamani kwenye kazi watu wakuamini na kukuheshimu.
Eh.
Hivyo ulivyonyoa kaa sholo unaenda kwenye interview.
Kivipi?
Yaani hivyo ulivyonyoa ndio unaenda kwenye interview.
Hamna kazi, sio lazima eti sijui nywele sijui ufanyaje ufanyaje. Hamna. Mbona kuna ofisi kuna marasta.
Ndio unaenda na pensi hivyo na laba kwenye interview.
Ah, yani pale ili mradi watu waende ili uwe smart.
Smart.
Eh, unajua kazi.
Kwa walivyokuambia pensi na fulana lako hilo smart nani na nywele ulivyonyoa kaa sholo. Nani kakwambia smart?
Hizi sinaweza tukaenda kuchana.
Swala sio kuchana.
Eh.
Yaani wewe umenyoa kiuni alafu unaenda kwenye sehemu official. Vitu vitu tofauti.
Hivi kiuni hivi bana, mabosi kibao ananyoa kiuni kiuni gani?
Bosi gani umemwona hivyo? GSM umemwona kanywa hivyo? Mo umemwona kanywa hivyo?
Hivi wewe umeniona sijachana.
Salah umemwona kanywa hivyo? Engineer Hersi umemwona kanywa hivyo? Wewe niambie Try Again umemwona kanywa hivyo? Wewe niambie bosi yoyote unimjue hapa mjini au msukumo sio kumuona kanywa hivyo?
Wapo bwana, nani kwa bwana.
Taja huyo bosi ulomuona. Wewe usije ukataja Chief Goodlive afu ukasema bosi, acha upumbavu bana. Wewe wenye akili mama huwezi kunywa kaa sholo hivyo, matajiri wanyoe hivyo, alafu kwenye interview watu wanaangalia personality yako. Wewe vipi bwana?
Sasa mimi na ubaya gani?
Nini?
Mimi na ubaya gani kusema watu waniangalia wanione mimi labda namna gani?
Yaani hivi alafu ndo uende kwenye interview na hapo tena unaongeza na laba kwamba wanaenda kumwajiri mcheza disco DJ au muuni muuza shisha.
Sawa.
Yaani unaenda ofisini kwa watu, unaenda ngoja kwanza, nini?
Nipe na lile jinsi lako jeusi. Jinsi lako jeusi.
Jinsi uende wapi?
Mimi sinaingia hivi kati babu, mbona kwa hivyo?
Kaka, kuna mavazi na sehemu zake. Kila sehemu kuna lugha yake, kila sehemu kuna muonekano wake.
Wewe unataka nivaje?
Blaza, huwezi ukaenda ofisini kwa watu ukavaa jinzi na laba nyeupe kaka na mfulana wako huo. Yaani bora kwamba ushapata kazi, umejua mifumo ya kazi inaendaje, ndio unakaa hivyo unavyotaka wewe.
Sasa nivaaje? Unataka mimi nivaje?
Suruali ya kitambaa, kiatu cheusi na shati.
Uzamani huo, uzamani huo, uzamani.
Leta usasa kwenye kampuni yako.
Kuna vitu bwana vinaenda na wakati.
Huo wakati nakwambiaje, huo
Mababu zetu wavae vitambaa na mimi nivae kitambaa.
wakati fanya kwenye kampuni yako, lakini kwenye kampuni za watu kwanza nenda kizamani mpaka uizoee.
Yaani nilichogundua nanga wewe una akili ya kikoloni.
Sawa.
Alafu wewe bado upo miaka ile.
Sawa.
Na unajua watu tunaishi sasa hivi na kuendelea. Ila wewe upo miaka ile.
Ndio naishi miaka ile.
Umeona?
Sasa hivyo uwezo ukatoboa. Hivyo uwezo.
Ambayo yakaunda suti.
Kwanza mimi labda sikupi. Nikwambie tu labda sikupi na nisikuongopee. Utapambana sana kupata kazi kwa muonekano huu.
Basi nipe jinsi jeusi.
Yaani sikupi jinzi, sikupi laba.
Sasa kwani kuvaa suruali ya kitambaa ndo nini?
Yaani sina kwanza kitu kitakacho kutosha. Sina, sina, sina.
Unaonekana una heshima au unaonekana nini?
Uko casual. Casual.
Mimi sina bwana vitu hivyo, mimi sina.
Basi ungepambana kama una shida na hiyo kazi, lakini kusema hivi kawaida kawaida kupata hiyo kazi haiwezekani. Yaani kwa staili hiyo unayotaka wewe kazi huwezi ukapata. Hilo nakuhakikishia.
Sasa hapo unakuwa kama wewe ndo unaziba riziki yangu. Kwa sababu
We nenda hivyo unavyotaka, alafu majibu utakayokutana nayo mimi usiniambie chochote, ila tutakuwa wote pale mtaani.
wewe huwezi jua kule wanataka nini.
Mimi nishajua kwa sababu mimi interview nazielewa, watu wanauliza nini na watu wanaangalia nini. Ukiachana na ulichosomea, vipi muonekano wako?
Sasa nachana tu hapa na kula zangu jinsi, nikitinga na ule mraba nikitulia hivi kuna kitu gani?
Unakuwa umechomoka. Basi hapo utazunguka sana. Ndio hicho wetu wengi, wengi mnakosa kazi. Wengi mionekano, kuna muda igiza. Ukishajua sasa hapa wanakujaga mpaka na viboksa, ndio njoo navyo. Ila wewe usianze kuja na boksa. We nenda pale, unaenda kama mtakatifu na suruali yako ya kitambaa, kiatu cheusi kimenyooka safi, shati lako kama una tai ning'iniza tai kubwa.
Alafu sikia, ile pale ni kampuni binafsi, sio watu wa serikalini.
Ndio.
Umeona?
Kwa kampuni binafsi
Mambo ya serikalini ndo kuna mambo ya suti na tai.
sawa, binafsi si ndo wanaruhusu uende na vipensi ofisini.
Umeelewa? Huwezi jua wale na sheria gani.
Sasa hizo sheria kabla hujazijua, wewe unatakiwa uwe mpole. Ukishajua ndo unatanua mbawa.
Bana.
Sawa, mimi viatu story. Labda kama kuna lingine.
Basi achana na zile raba nyeupe. Kuna zile raba zako nyingine pembeni kama
Jinzi sina. Sina laba, sina jinzi. Yaani mimi kwa staili hiyo haiwezekani, nisikuongope wala nini. Ila nakwambia ukweli, usije ukamtafuta mchawi nani, mchawi wewe mwenyewe. Ulivyonyoa kashorwe, mavazi yako kazi upate. Wewe umevaaje?